Nasi na karibu tuzungumze hapa na kufanya uchambuzi kuhusu mapendekezo ya muswada wa sheria ya uchaguzi, ikiwa kuna maoni mbalimbali ambayo yameendelea kutolewa na tutapata kufahamu pia yale yaliyojiri tarehe 10 Januari mwaka huu 2024, ambapo tunafahamu ulifanyika mkutano ambao uliendelea pia kukusanya maoni na mapendekezo mbalimbali yakiwa yametolewa. Tutapata kupitia hapa na kufahamu kwa kina pia kuhusiana na kile ambacho kimeelezwa. Lakini miongoni mwa mapendekezo yaliyotolewa ikiwa ni pamoja na tume ya uchaguzi kufanyiwa marekebisho, na yapo masuala kadha wa kadha ambayo yakiwa yamependekezwa katika hilo, na tutaweza kuyaona pia hapo ambayo yameainishwa, ikiwemo swala la kupendekeza kusiwe na neno huru kwenye tume ya uchaguzi, yani kusiwe na tume huru ya uchaguzi, iwe tu tume ya uchaguzi. Wametaka pia mwenyekiti na wajumbe waombe na wafanyiwe usaili, lakini wametaka tume isiwe na kinga ya kufikishwa mahakamani, na pale ambapo matokeo yatakuwa hajaridhika ama upande ambao utakuwa hujaridhishwa, basi uwe na uwezo wa kufikisha mahakamani. Swala lingine ni kuhusu ruzuku za vyama vya siasa, ambapo mapendekezo mbalimbali yametolewa ikiwemo mapendekezo yanayotaka vyama vyote vipewe 10% ya fungu la ruzuku, lakini wadau pia wengine wakitaka ruzuku ifutwe kwa vyama vyote. Kwa hiyo maoni hapo yakiwa yanatofautiana, lakini utaratibu uliopo wa vyama na wabunge ndio ambavyo vinapewa ruzuku, nao umeelezwa kwamba uzingatiwe. Lipo pia swala la matokeo ya uchaguzi wa urais ambao mapendekezo kama vile wamependekeza mshindi apate zaidi ya nusu ya kura halali, lakini ipo pia ya matokeo yapingwe mahakamani. Lakini jambo pia la matokeo ya kila jimbo yachapishwe kwenye gazeti la serikali ndani ya mwezi mmoja ni miongoni mwa maoni ambayo yametolewa. Swala la viti maalum vya ubunge ni swala lingine ambalo nalo limekuwa na maoni tofauti, ikiwemo mapendekezo yanayotaka viti hivyo vifutwe kabisa, lakini wapo ambao wamependekeza kuwe na wabunge wawili katika kila jimbo, yani kuwe na mbunge mwanaume na mbunge mwanamke. Lakini pia wanataka viti maalum viwe na ukomo na si mtu kukaa kwa muda wote ama kwa kipindi cha muda mrefu. Yapo mambo mbalimbali hapa, na tukiwa hapa na wakili pamoja na mchambuzi wa masuala ya siasa tutafahamu pia kwa kina, japo nimekujuza pia kwa muktasari kuhusiana na hilo. Tunaye hapa wakili Emmanuel Ukashu, karibu sana.
Asante sana.
Tunaye pia mchambuzi wa masuala ya siasa Said Msonga, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibuni sana.
Asante.
Tumejaribu kugusia baadhi ya mambo ambayo yametolewa kama mapendekezo, lakini mchakato huu pia ukiwa unaendelea kabla ya kufikishwa bungeni na kusubiriwa na kuonwa, na bado elimu inaendelea kujuzwa kwa ukubwa. Lakini tukianzia kwako Ukashu, pengine utuambie kwa muktasari tu kuhusiana na mchakato huu ambao unafanyika kwa sasa.
Okay. Cha kwanza ni kwamba mwaka jana Oktoba tarehe 18 Oktoba 2023 Baraza la Mawaziri liliazimia mswada upelekwe bungeni kuhusu kubadilisha baadhi ya sheria za uchaguzi ikiwa pamoja na kuanzisha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Lakini sanjari na hiyo pia kwenda kutengeneza sheria ya Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Sasa katika hizi na mabadiliko mengine kwenye sheria ya vyama vya siasa, lakini hizi sheria mbili ndo zimekuwa kidogo zinaleta hamasa sana kwenye jamii, kwa sababu mabadiliko mengi na kilio cha watu wengi sana kipindi hichi kilikuwa kwamba sheria ibadilike baada ya uchaguzi wa 2020. Na chanzo kikubwa ni baada ya uchaguzi wa 2020 watu waliona kwamba tunatakiwa tubadilike katika hizi sheria. Sasa katika hii miswada kuna mambo ambayo imejibu, sio kwamba kuna vitu ambavyo havijaguswa. Kwa mfano tuliona 2020 kwenye muktadha wa uchaguzi kwa kuna kupita bila kupingwa. Ile ilikuwa ni sheria ya zamani. Lakini katika mswada huu imejibu kwamba sasa hakutakuwa kuna mtu anapita bila kupingwa. Maana yake kutakuwa kwamba kuna kura, kama uko mwenyewe kwenye jimbo utakuwa na kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo unaweza ukawa kama ulimlaghai mgombea fulani akakuacha, lakini wananchi wakapata haki ya kukutathmini wewe. Lakini sio hivyo tu, ukiangalia pia kulikuwa kuna issue nyingine kwenye sheria ya uchaguzi kwamba wajumbe wa tume wanapatikanaje.
Kwa ilivyokuwa sasa hivi ilikuwa kwamba rais anateua mwenyekiti kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza na ya pili, lakini vile vile anateua na wajumbe wake rais. Lakini kwa mswada huu imemwachia tu rais kwamba atateua mwenyekiti na makamu, lakini wajumbe watateuliwa kwenye kamati ya usaili, ambapo kwa mujibu wa kifungu namba 9 cha sheria ile ya uchaguzi imeainisha kamati ya usaili itakuwa na watu gani. Wa kwanza atakuwa jaji mkuu wa nchi wa bara, jaji mkuu atakuwa jaji mkuu wa Zanzibar, makamu mwenyekiti, atakuwa kuna wajumbe wawili wa tume ya utawala bora, watakuwa pengine na wajumbe wengine ambao rais ataona atakaweza kuteua. Na katibu wa ile kamati ya usaili atakuwa ni mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Hii imekuwa tulipokuwa tunapeleka maoni bungeni, imeonekana kwamba kidogo ilikuwa inaleta ukakasi kwa sababu mkurugenzi wa uchaguzi anapatikana pia kwenye kamati ya usaili, yaani naye anataka afanyie vetting kwenye hiyo kamati. Inakuwaje baada ya kupatikana awe katibu? Lakini hii imeonekana kabisa kwamba hata mwelekeo wa serikali wamekubali kabisa kwamba hii sasa hivi anaweza kaondoa hiyo, akaweka hata mtu yote ambaye ni mtumishi wa umma ambaye anaweza akawa katibu kwenye hiyo kamati. Sasa katika hii kamati itakuwa ina jukumu la kuruhusu Watanzania sasa kuhusu kuomba hiyo nafasi ya kwamba una sifa za kuwa wajumbe kwenye tume ya uchaguzi, na baada ya hapo rais atapelekewa majina katika kila nafasi zaidi ya majina 4, alafu yeye atachagua. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwenye huu mswada kidogo tumeweza kufika kwenye lengo kwa kiwango fulani. Kuna issue nyingine ya kuhusu usimamizi wa uchaguzi. Kifungu namba 6 kifungu cha kwanza kwenye ile sheria ya rais, wa bunge na madiwani ya uchaguzi.
Na hapo ndo palikuwa na mtiti hapo. Watu ni kama walikuwa hawaaminiani.
Hapo ndipo palikuwa na mtiti. Sasa watu lazima tuweze kueleza watu kitu kilichotokea. Kabla ya 2020 nchi yetu tulifungua kesi, kulikuwa kuna kesi ya kikatiba ya Bob Chacha Wangwe ambaye alikuwa ana challenge au anapinga wakurugenzi kuwa wasimamizi.
Wasimamizi wa uchaguzi.
Mahakama Kuu ilionekana kwamba kweli sio stahili kwamba wakurugenzi wa uchaguzi, sababu wengine wana itikadi. Sasa baada ya pale serikali ikata rufaa mahakama ya rufaa. Lazima Tanzania waelewe hii historia. Mahakama ya rufaa ambayo mahakama ya juu ya nchi yetu ilisema kwamba wakurugenzi hawana shida kusimamia uchaguzi as long as kwamba anakula kiapo. Kile kiapo kitambana yeye kutenda haki katika uchaguzi husika. Hayo ndio maamuzi ya mahakama. Lazima tuweze waelewe hiyo position. Sasa tukija kwenye hali halisi, kwenye sheria hii bado amebaki kuwa msimamizi ni mkurugenzi. Na mimi pia naamini kabisa kwamba mkurugenzi sasa hivi sio tatizo kwamba tumeondoa mkurugenzi tumweke mtu yoyote. Lengo ni kwamba huyu mkurugenzi atengenezewe sheria ya kinga anapotumika kwenye uchaguzi. Kwa sababu kinachoonekana sasa hivi mkurugenzi yule hana kinga kwenye kutekeleza majukumu. Lakini kifungu namba 6 kidogo pale ukienda cha 7 kinaainisha kwamba kinaruhusu tume inaweza ikaona kabisa kwamba iteue mtu mwingine yote ambaye sio mkurugenzi. Kwa hiyo kuna mazingira mengine unaweza kuona kwamba labda mkurugenzi yupo kwenye itikadi fulani, tume nayo ya sheria inamruhusu aweze katika mtu mwingine kusimamia uchaguzi.
Yapo mataifa ambayo wasimamizi wa tume wamekuwa wakifanya usaili na kuomba katika nafasi hiyo, na ni moja kati ya kitu ambacho kimependekezwa kwamba mwenyekiti na wajumbe pia waombe nafasi hiyo kwa kufanya usahili. Said, kwa hili hasa katika nafasi ya tume na majukumu makubwa ambayo anakuwa anayafanya, mtazamo wako ni upi katika maoni kama haya?
Ama kwa hakika, kwa sababu ni jambo linahusu uchaguzi na uchaguzi una maslaha mapana na umma. Ni vema pia ikazingatiwa umma wenyewe una mtazamo gani kuhusiana na zoezi zima la uchaguzi. Na mimi nasema hivi katika mtazamo kwamba ni kwa kuwa tumepata fursa ya kutengeneza sheria kwa ajili ya jambo ambalo linagusa umma, ni vyema tuhakikishe kwamba tunakuwa makini sana kutengeneza kitu ambacho hakitapelekea manunguniko kesho wala malalamiko ama kutokuaminiana. Sasa katika msingi kama huo, kumekuwepo na hitaji na la wadau wa siasa na hata wananchi wenyewe wa kawaida kutaka kuona kwamba chombo hiki ambacho kinasimamia masuala mazima ambayo yanagusa maslahi yao kwa upana, kwa maana ya kwamba masuala ya uchaguzi ambayo yanatengeneza viongozi ambao watabeba dhamana kwa ajili ya maisha na shughuli za watu za kawaida za kila siku. Kumekuwa kuna hitaji kwa muda mrefu la wadau na wananchi kwamba kuona kwamba walau chombo hichi kinakuwa na watendaji ambao watakuwa kwa kweli wakimaliza majukumu yao hakuna mtu ambaye atakuwa na malalamiko au ana manunguniko dhidi ya utendaji wao. Na katika msingi huo basi, tunapokuja katika swala la hizi nafasi kwamba wanapatikanaje, mwanasheria ameeleza vizuri kwa mujibu wa sheria iliyopo na kwa mapendekezo ya muswada wa sheria ambayo inatakiwa kuja. Lakini inaonekana bado umma una kiu fulani ya kutaka kuona kwamba pengine maboresho zaidi yanafanyika katika maeneo haya.
Na miongoni mwa maboresho hayo ni pamoja na kuangalia kwamba ni kwa namna gani hawa watu wanaweza wakapatikana. Kwa mfano, limezungumzwa swala la usaili kwa upande wa wajumbe, lakini pia ni mapendekezo na kiu ya umma kuona kwamba hata wale mwenyekiti na makamu mwenyekiti ambao wameachwa kwa muswada huu kusubiri uteuzi, kupata uteuzi wa moja kwa moja kutoka kwa Mheshimiwa Rais, walau na wao wakapitia kwenye mchakato fulani wa usaili, na kama ambavyo wajumbe anapelekwa majina katika kila nafasi majina manne, basi si vibaya pia. Na ukiangalia kwa namna ambavyo ile tume kamati ya usaili yenyewe watu wanaoiunda, Jaji Mkuu wa Tanzania Bara, Jaji Mkuu wa Zanzibar na viongozi wengine ambao wana nyadhifa za juu sana katika idara na taasisi za serikali, manake ni watu wenye kuaminika.
Mm.
Kwa hiyo wanaweza pia wakatumika kuweza pia kufanya usaili na wakapitisha majina ya watu ambao watapelekwa kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kuwateua katika nafasi za mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume.
Mm. Mm.
Lengo na madhumuni,
Hofu ya baadhi ya watu ni kwamba hata hao pia ambao wanasimamia huo mchakato, anayewateua ni nani? Si ni yule yule?
kuna mazingira ambayo nadhani mwanasheria anaweza akayafafanua vizuri. Kwa mfano, ukiangalia tume hiyo ya usaili au kamati ya usaili, watu ambao wanaoiunda, wale ambao ni viongozi wa juu kabisa, ni watu ambao wana nafasi za juu katika muhimili wa mahakama, na tunafahamu kwamba unaweza ukamteua jaji, yani Kennedy, unaweza ukatajwa kwamba wewe unakuwa jaji, lakini yule aliyekutaja baada ya kukutaja kuwa jaji hana tena nguvu ya kuweza kukuondosha pale katika nafasi yako.
Mm. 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 Kwenye ile nafasi yako.
Maana yake utendaji wako wewe kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kiasi fulani, unakuwa una uhuru, kwa sababu ile mamlaka yako ya uteuzi haiwezi ikakuchekecha muda wowote. Na tatizo hilo ndo huwa linajitokeza kwa wateule wengi ambao wanakuwa hawana kinga kama kinga walionayo majaji.
Mm.
Maana yake ndo huwa wanakumbana na hiyo hali ya kuchekechwa, ya kuambiwa kwamba usipofanya hivi basi mimi ninaweza nikafanya hili kwa ajili ya ajira yako. Na kwa kuhofia hilo ndio maana wakati mwingine muda wa fomu zinatakiwa kurejeshwa, mkurugenzi au ni nani, ni mtendaji wa tume kajifungia ofisini kwa kuhofu kwamba mazingira alivyoisha yaona pengine. Na ndio maana mwanasheria amegusa kitu cha ziada kwamba hawa wanahitaji wapate kinga ya kisheria ili wasijifungie tena maofisini kuhofu kuhusiana na majukumu yao ya kwenye idara ya umma. Kwa hiyo ndicho ambacho naendelea kukieleza kwamba hata katika nafasi za mwenyekiti na makamu mwenyekiti, watu wakiziomba zile nafasi na wakapita katika kamati ya usaili na wakapeleka majina, alafu miongoni mwa waliopelekwa kama itakuwa ni majina matatu au manne, Mheshimiwa Rais kwa mamlaka yake ya kikatiba akateua miongoni mwa hayo majina yaliyopitia kwenye chujio la kamati ya usaili.
Mm. Mm.
Maana yake ni kubwa sana, kwa maana kwamba itatengeneza kuaminiana, na ndio hasa dhana yenyewe ya jambo la uchaguzi, ni swala la kuaminiana zaidi kwa wadau wenyewe, lakini pia hata wananchi wanaoshiriki kupiga kura, ili yale ambayo tumekuwa tukiyashuhudia katika chaguzi za miaka ya karibuni, wadau wenyewe kwa maana ya vyama vinavyoshiriki uchaguzi na wagombea wao kuto kuamini kile kinachotendwa na watendaji wa tume, ama wananchi kuto kujitokeza kwa wingi kushiriki katika mazoezi ya kupiga kura, kiweze kuondoka, kwa sababu ukiuliza kwenye utafiti utaona kwamba watu wengi hawajitokezi kushiriki mazoezi ya uchaguzi kwa sababu hawana imani na mchakato na wenye kusimamia mchakato, kwa sababu unajua ninaweza nikapiga kura, lakini mwenye kutangaza ndio mwenye haki ya mwisho zaidi ya kutangaza nani ni mshindi badala ya mimi niliyefanya maamuzi kupitia sanduku la kura.
Mm. Mm. Na sanduku lenyewe. Mm.
Kwa hiyo hofu hiyo inaweza ikaondoka endapo tutatengeneza mazingira, na kwa kuwa fursa tunayo sasa, nadhani ni wakati mwafaka kuitumia.
Na mapendekezo haya ya kuondoa neno huru kwenye Tume ya Uchaguzi bila shaka yanaakisi pia kile ambacho umekieleza.
Bila shaka, na mimi kwa mfano neno huru sina mashaka nalo sana, na pengine sioni hata umuhimu wake, isipokuwa kama tuna utaratibu mzuri wa kisheria wa namna ya kushughulika na mazingira mazima ambayo tunakuwa nayo, mimi naona hilo ni bora zaidi. Kwa mfano, ziko nchi zina tume huru. Tumeona majirani zetu hapa wamemaliza uchaguzi hivi juzi, wana tume huru, ina jina hilo, hilo neno huru lipo miongoni mwa tume yao, lakini kilichofanyika mchakato na mpaka mwisho wa mchakato bado kimeacha maswali mengi ambayo hayana majawabu, pamoja na kwamba tume ni huru. Kwa hiyo kilicho cha muhimu kabisa ni kutengeneza mazingira ambayo sheria itawalinda wale watendaji, hata kama hilo neno huru hawana, uhuru wenyewe wanaupata kutokea kwenye sheria ambayo inawalinda.
Katika matendo ambayo anafanya wakili, ili neno huru kuna athari yoyote likiwepo ama kutokuwepo?
Na hilo nadhani ni la msingi.
Mimi kwa mimi mwenyewe kama wakili sioni changamoto yoyote ya neno huru au kutokuwepo huru.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Hii ni nomenclature tu, majina. Lakini watu wengi sana, sababu wanasiasa wengi wanaamini kwamba ukiweka neno huru ninaenda beyond, yani naenda mbali zaidi.
Lakini kumbe lengo lilikuwa dhana kubwa kwamba ukiangalia katika maboresho ya siasa nchi yetu au ya sheria za uchaguzi, waleka neno huru kwa maana ya kwamba ile tume isiingiliwe. Hilo ndio ilikuwa ndio dhana. Sasa hivi ukisema tunaondoa neno huru, maana yake hii tume sasa itakuwa inasomekaje? Hiyo ni tume tu ya uchaguzi, ishie hapo au nini?
Tume tu ya uchaguzi ishie hapo hapo, pengine ndio wanachokitaka.
Au ni hofu tu ya jina. Lakini mimi nachoamini, nakubaliana na ndugu yangu Saidi kwamba tutengeneze sheria, mifumo ambayo tume itafanya wajibu wake na itatekeleza wajibu wake bila kuingiliwa na mtu yote. Hilo ndio dhana kuu.
Dana.
Lakini watu wengi sana wamekuwa wameongea kwamba kuhusu mwenyekiti na makamu mwenyekiti wasiteuliwe na rais. Watanzania wanatakiwa waelewe kwamba kinachofanyika sasa hivi ni mswada wa sheria, na haya mabadiliko ya mteuzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti yapo kwenye katiba. Kwa hiyo zinatakiwa zije sasa kwenye ajenda ya minimum reforms za kwenye katiba. Kwa sasa hivi huu mswada huwezi kusema kwamba mwenyekiti na makamu watapatikana kwenye usaili au utapatikana kwa njia ya kuomba. Utakuwa unadanganya, sababu hicho kifungu kitakinzana na kifungu mama cha katiba cha kifungu namba 74 kifungu kidogo cha kwanza A, B na kifungu cha pili. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba hiyo ni mkanganyiko. Kwa hiyo watu wanahisia, lakini uhalisia wa sheria ndio uko hivi. Kwa hiyo wakija kwenye wakati watakapobadilisha katiba, tunapoingia kwenye ajenda ya kubadilisha katiba sasa au marekebisho ya katiba, sasa ndio itakuwa ni muda mwafaka wa sisi kuanza kuongea, jamani, kwenye ile ibara 74 tuna hoja yetu pale kwenye ibara ya kwanza, ya pili, utendaji wa tume ibara ya 74 ibara ndogo ya 6, kwenye ibara ya 75, ibara ya 78, zote zinazungumzia kwenye majukumu.
Haya bana. Nitakuja kukuuliza jambo hapo, maana pia wasiwasi wa baadhi ya watu hasa ambao ukizungumza nao kuhusiana na hili jambo, hasa wenye mlengo wa kushoto, wanakuambia changamoto ni kwamba hata kule kwenye uwakilishi pia kwenyewe nako tunaona nguvu hakuna. Ukijaribu kuangalia bunge kwa kiasi kikubwa nguvu ipo kwenye chama tawala. Hizo ndizo zimekuwa baadhi ya hoja zao, lakini tuungane na Deus Kibamba tuweze kuzungumza naye mawili matatu. Yeye amewahi kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye ile jukwaa la katiba, kwa pengine atakuwa na uzoefu wa kushare na sisi chochote. Karibu sana. Huu mjadala wa haya marekebisho ambayo yamekuwa yakifanywa hivi sasa umekuja na hoja nyingi sana. Miongoni mwa hoja ambazo zimekuja ni pamoja na mapendekezo ambayo yanataka vyama vyote vya siasa vipewe 10% ya fungu la ruzuku, lakini pia wadau wengine wanataka ruzuku ifutwe kwa vyama vyote. Haya mawili wewe umeyatazama kwa mlengo upi? Kibamba, kama unalipata?
Nakupata kwa nusu nusu, umekatika kidogo, kwa hivyo nilikuwa nataka urudie swali lako.
Sasa miongoni mwa makubwa yaliyozungumzwa hasa kwenye huu mswada mpya na ambayo yamekuwa mjadala mkubwa ni pamoja na mapendekezo ambayo yanataka vyama vyote vya siasa vipewe 10% ya fungu la ruzuku, lakini pia lingine likidai kuwa wadau wengine wanataka ruzuku ifutwe kwa vyama vyote. Haya wewe umeyatazama kwa mlengo upi?
Nakushukuru sana. Wenzangu wamezungumza mengi tayari kwamba kulikuwa na miswada pale muhimu sana ambayo inahusu uchaguzi mitatu. Sasa huu mswada uliougusa wewe ni mswada mmoja ambao unazungumza mambo ya ruzuku, vyama vitaweza kushiriki vipi kwa mashindano yanayolingana. Lakini eneo ambalo mimi nilijikita sana kulichangia pale bungeni lilikuwa ni eneo ambalo linajaribu kuitazama miswada yote kwa pamoja. Kumekuwa na shida kwamba tunatazama wale waandishi wa miswada wenyewe drafters, walijikita sana katika kuiangalia miswada hii kiupekee upekee, kana kwamba kila mswada unaishi nchi ya pekee yake. Sasa eneo hilo kwa uzoefu wangu katika kushughulika na miswada ndio nilijikita katika kulishughulikia, kwa sababu niliona eneo hilo ndio lina matatizo na watu wengi hawajalishughulikia. Na hoja yangu ya kwanza ilikuwa ni kwamba muswada wa sheria inayoanzisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi umeandaliwa katika mtindo ambao hauzungumzi na miswada ile mingine. Mswada wa sheria ya tume hauzungumzi na mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Mswada wa sheria ya tume hauongei hata kunong'ona na mswada wa sheria ya masuala ya vyama vya siasa ambao una mambo mawili ndani yake. Una suala la vyama vya siasa vitaenenda vipi, Vitalea vipi watu wake? Vitateua namna gani wanawake na vijana? Lakini pia kuna suala la gharama za uchaguzi ambako huko ndio wewe umezungumza. Watapata wapi fedha? Je, wagombea watapata fedha kwa usawa? Sasa hii miswada kutozungumza ni suala ambalo ni la kimuundo wa kisheria, lakini zaidi ni suala la kimuundo wa kisiasa. Na mimi kwa ubobevu wangu niliamua nijikite hapo. Na hoja ambayo nakupatia ndugu mtangazaji ni moja tu. Nimeshauri kwamba wale watendaji watakaosimamia uchaguzi, watakaoandikisha wapiga kura, wasaidizi wao, wale watakaokuwa na majukumu yote ya uchaguzi, wahakikishe kwamba hawatajiwi, hawaanzishiwi kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Kwa hivi tunavyozungumza, ndugu mtangazaji, hawa niliowataja, kuna watendaji lukuki wengi sana wametajwa kwa mara ya kwanza kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sasa kwa kufanya hivyo, hili ni kosa la kimuundo, kwa sababu tunataka hawa watu wawe wanawajibishwa. Tunataka hawa watu wawajibike kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi moja kwa moja. Kwa nini hawajanyanyuliwa wale? Na ndio nilichoshauri kwenye kamati ya Bunge, nyanyua hawa kwenye utaalamu wa kompyuta, huwa tunasema unawadragi wale wote kutoka kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, unakwenda unawapest kwenye sheria inayoanzisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hoja hii haikujitokeza pale bungeni, niliona iko kimya kabisa, na nikaona hoja hii itasaidia kupunguza malalamiko ya kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama inavyoanzishwa kwenye mswada wa tume imeanzishwa roborobo tu, ina watendaji wachache wamewekwa mle, watendaji wengi hawamo mle. Kwa mfano, makamishna wa tume tayari wametajwa kwenye sheria hii, lakini wametajwa makamishna kwenye kifungu cha 4, cha 5 na cha 6 hasa, na imetajwa kamati ya usaili na imetajwa kwamba kamati ya usaili itasaili watu gani. Sasa tatizo lililopo ni kwamba kamati ya usaili inasaili watu wachache, watu wachache haiwasaili. Na wakili msomi hapo ametoka kueleza kwamba kinachokwepwa ni kukinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa. Lakini nataka niwahakikishie hata kwa hali ilivyo sasa, nilibainisha maeneo ambayo tayari mswada una ukinzani na ibara ya 74(14 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hilo eneo naomba mnielewe, siwezi kukuambia kwamba nilishughulika na mswada mmoja tu. Mimi nilishughulika na masuala ya muundo wa miswada yote. Kwa hivyo huwezi kuwaanzishia watendaji watakaoshughulika na uchaguzi, kwa mfano hao wasimamizi, wasimamizi wasaidizi, waandikishaji wa wapiga kura, waandikishaji wasaidizi, kuna watu wanaitwa watendaji wa uchaguzi, kuna watu wanaitwa waratibu wa uchaguzi wa mikoa. Wote hawa unakwenda kuwaanzishia kwenye sheria inayosimamia uchaguzi badala ya kuanzishia kwenye sheria inayounda tume. Kwa kufanya hivyo, unawafanya wasiwe sehemu ya tume, unawafanya wawe ni watu ambao wameokotwa sehemu. Hoja yangu ya pili ilikuwa ni hoja ambayo niliitoa kwa nguvu kabisa. Bahati mbaya wanahabari wengi waliipata vizuri, mwanahabari mmoja aliipata nusu. Ilikuwa ni hoja ya kuhusu sasa watendaji hao. Kuna hoja watu wengi sana bungeni walizungumzia wakurugenzi wa halmashauri wasisimamie uchaguzi. Sasa hoja hii mimi nami niliichangia, lakini nilichangia katika maeneo mawili. Moja, nilisema kwamba hoja hii iko kwenye kifungu cha 6 cha 6.1, 6.2 na 6.3 cha muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Lakini watu wengi walikuwa wanaangalia 6.1 peke yake, walikuwa hawaendi kwenye 6.2, 6.3. 6.1 inasema wakurugenzi wa halmashauri watasimamia uchaguzi. 6.2 inasema tume inaweza ikaamua ikawaacha, ikawabwaga wakurugenzi, ikachukua mtumishi yeyote wa umma.
6.3 inasema tume inaweza ikawaacha wakurugenzi, ikamwacha mtumishi wa umma, ikachukua mtu mwingine yeyote. Of course mimi nikawa nasema mwenye sifa, iongezwe mwenye sifa. Sasa hivi vifungu vitatu hivi kwa kukamilisha kwa sasa, naomba nitoe hoja kidogo kwa kukamilisha.
Sasa Kibamba, unanisikia?
Vifungu hivi. Naam.
Sasa wakati huo pia unapanga vizuri hoja yako, tutarejea kwako, iandae vyema. Wakati huo turejee pia hapa studio, kwa sababu tupo pia na Emmanuel Okashu na umezungumzia hivyo vifungu, atupitishe na agusie. Kwani Okashu, hicho kifungu kilivyokaa kama kimtego hivi, anavyosema mwenye sifa, mtumishi wa umma, imekaaje hasa ukilinganisha na hiki ambacho tunakizungumza hapa?
Naam. Katika utangulizi wangu, na uzuri kakangu Deus Kibamba amegusa kwenye utangulizi wangu, ni kwamba katika kifungu namba 6.1 kimeainisha kwamba cha sheria ya uchaguzi wa marais, wa rais, wa bunge na madiwani, kimeainisha kwamba tume inaweza ikamteua mkurugenzi wa halmashauri au wa manispaa kuwa msimamizi wa uchaguzi.
Madiwani, msimamizi wa uchaguzi.
Cha pili yake kinasema tume pia ina uhuru wa kuchagua mtu yeyote yule ambaye atakuwa ni mtumishi wa umma. Cha tatu kinasema mtu mwingine yeyote yule. Kwenye hicho sita ukisoma sanjari vile vifungu vinafaa tatu.
6, 1, 2 na 3.
Sasa hii umma
Kwa hiyo yoyote anaweza sio mtumishi wa umma akawa Keni hapa akawa Okashu.
sasa hicho ambayo nakubaliana na Deus ni kwamba tuongeze pale mwenye sifa labda za uzoefu labda kwenye mambo ya sheria au mambo ya utawala au nini, mwenye sifa zinazokuwa kwa muda fulani, kwa sababu ukisema ukiacha kile kifungu cha tatu kinakuwa kwamba hata mtu ambaye amemaliza form 4 barabarani anaweza akaenda kusimamia uchaguzi, kitu ambacho kitakuwa kuna ufundi kwenye usimamizi.
Takwimu, mambo mengine.
Kwa hiyo mimi nakubaliana na Deus kwamba hicho kifungu kweli kisiachwe hivyo hivyo, kiongezewe nyama au kiongezewe kwamba mwenye sifa zifuatazo, ziainishwe hizo sifa pale chini. Kwa mfano labda ameshakaa kwenye, ana uzoefu labda wa utawala kwenye miaka 5, au labda ni mtu ambaye ana uzoefu wa sheria au mtu mwenye sifa za fulani, inafaa pia kwa hicho kifungu cha 6.3. Hiyo mimi nakubaliana naye. Lakini kwenye huu mswada pia kuna kitu ambacho kakaangu Deus alisema kwamba kuna vifungu ambavyo vimeanza kukinzana katiba. Sijaviona kwa viakisi vikubwa kama kile ambacho tutasema kwamba sasa hivi kwamba huu mswada useme kwamba mwenyekiti na makamu watapatikana kwenye huu mswada. Hii itakuwa tayari tumeshapoka majukumu ya ibara 74 na technically itakuwa ni kitu ambacho hakitekelezeki. Watu watafurahia mtaani kwamba oh, mswada umejibu, lakini practically utakuta kwamba
Haiwezekani.
Haufanyi kazi.
haitekelezeki.
Na kile ambacho walisema ni kwamba wataangalia vile ambavyo havitakinzana na katiba.
Havitakinzana. Na hata kama kuna vingine ambavyo vimekinzana, sababu bado ni mswada unasomwa, mimi naamini vitaondolewa, vitarekebishwa, vitawekwa vizuri ili kusudi
Kuna nafasi.
Sasa kwa nachokiona Msonga, kwa sekunde chache kabla hujarejea, kwa sekunde chache sana, huenda huu mchakato na mkinzano huo wa sheria iliyopo na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi tukajikuta mpaka chaguzi hizi mbili zinapita bado tukawa hatujafika pale tunapotaka, kwa ninavyoona, kwa hali ilivyo, sio?
kwamba
Kwa kweli tukifanya hivyo mengine tutakuwa tumetumia fursa vibaya. Mimi naamini kabisa kwamba kamati yenyewe ya Bunge ya Masuala ya Sheria ambayo inaratibu kukusanya maoni inapaswa itimize wajibu wake kwa mujibu wa taratibu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa muda mfupi uliopo na kwa kuwa tayari watu wameshapewa nafasi za kutoa maoni, na kama hivi wadau wengine kupitia vyombo vya habari wamekuwa wakieleza haya na yale, wengine wamekuwa wakiandika na kadhalika, wanaweza wakachukua na kuyachakata yale maoni ambayo ni ya msingi na kuyafanyia kazi kwa haraka. Lakini lengo na madhumuni walau, japo ni kwamba ni hatua ya miswada ya sheria, lakini walau mpaka hizi sheria zipate sifa ya kuwa sheria kamili kabla hatujaenda katika hayo mazoezi muhimu ya uchaguzi, ili angalau tuwe na unafuu kidogo tutakapoingia katika uchaguzi huo, hasa wa serikali za mitaa mwaka huu na huo uchaguzi mkuu mwaka unaofuatia, angalau watu wakiwa na dalili na mwanga wa imani ya kuaminiana baina ya kile ambacho kinakwenda kufanyika katika uchaguzi.
Naam. Asante Msonga. Tukirudi kwako Deus, awali ulikuwa unagusia jambo, ukimalizia na ugusie pia na hili kuhusiana na muda.
Naam, umeniuliza kitu hapo.
Naam, awali ulikuwa unachangia hasa kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunazungumza awali na ukasema utamalizia.
Ndio, ndo nilikuwa nasema kwamba kwa hiyo hoja yangu ilikuwa vifungu hivi vile vitatu visomwe kwa umakini na visomwe kwa pamoja, lakini pia nilishauri vifungu 6.1 na 6.2 vifutwe kabisa. Futa kifungu 6.1 6.2 ili tubaki na kifungu kimoja tu cha 6.3, na hicho kifungu 6.3 kiboreshwe. Kifungu hicho kiboreshwe katika mtindo ambao ndugu wakili msomi hapo amezungumzia, lakini Isiishie hapo. Kifungu hiki kwa ujumla nilishauri kwa kuwa kinakinzana na wakili Msome amesema hajaona panapokinzana na ibara ya 74 ya katiba. Kifungu hiki kina ukinzano wa moja kwa moja na ibara ya 74(14). Kwa sababu gani? Kuruhusu wakurugenzi wa halmashauri waweze kusimamia uchaguzi. Nilitoa hoja na hii ndiyo haikushikwa vizuri, kwamba wakurugenzi wa halmashauri wakiwa wanasimamia uchaguzi inakinzana na ibara ya 74(14), kwa kuwa ibara ya 74(14 inasema itakuwa ni marufuku kwa watu wanaoshughulika na uchaguzi kwa namna yoyote, hata anayeshughulikia mifumo ya kompyuta itakuwa ni marufuku kwake kuwa mwanachama wa chama cha siasa. Sasa marufuku hiyo iliyopigwa vizuri hivyo kwenye katiba, ukiwaruhusu wakurugenzi 98% Tanzania ni wanachama wa vyama vya siasa na wamegombea ubunge, waliposhindwa kura zao hazijatosha, ndio wameteuliwa ukurugenzi wa halmashauri. Mimi na marafiki zangu 25. Kwa hiyo iwe ni marufuku kwa mkurugenzi wa halmashauri kusogea sogea hata kidogo kwenye uchaguzi, kwenye usimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo hilo ndio point kubwa ambayo niliona pamoja na kuiweka wazi, wabunge walinielewa, lakini mwanahabari mmoja alikuwa anajaribu kujikita kwenye uchambuzi wangu wa kifungu 6(1), 6(2) na 6(3), akaacha hii hoja yangu nzito ya kwamba wakurugenzi kusimamia uchaguzi ni kukinzana na ibara ya 74(14 ya katiba hii ya Jamhuri ya Muungano.
Sawa sawa sawa, Deus, tumekupata, umelifafanua vyema, asante sana kwa hilo. Na Msonga, nini ilikuwa sababu awali ya mpaka kuchukua wakurugenzi, pengine lilionekana na faida gani hasa? Na kama ambavyo amefafanua kwamba yeye kwa kile ambacho amekiona pia kikiwa kinakinzana na taratibu ambazo
Huko nyuma nini kilionekana kwa wakurugenzi?
Kimsingi unajua utengenezaji wa sheria wakati mwingine huwa unaakisi mahitaji na mazingira ya wakati.
zimewekwa.
Kwa hiyo inawezekana kwa wakati ambao sheria hizi zilikuwa zinatengenezwa, kwa sababu kama mnafahamu kabisa kwamba nchi yetu kimfumo awali kabisa ilikuwa ya mfumo wa chama kimoja, alafu tukaingia kwenye mfumo wa vyama vingi kwa kufanya mabadiliko machache katika katiba yetu, ambayo pia mazingira hayo ya kuingia katika huo mfumo tukapelekea baadhi ya sheria zikabadilishwa badilishwa. Sasa zilibadilishwa kulingana na mazingira na wakati uliokuwepo. Kwa hiyo inawezekana mazingira yaliathiriwa na mazoea, kwamba watu walizoea hivyo. Lakini kitu cha msingi ambacho pia huwa kinazungumzwa kwamba pengine kilipelekea wakurugenzi wao wanatumika ni ule namna ya kuihudumia tume yenyewe, hasa katika eneo la gharama. Kwa sababu kama tume tangu awali na baadhi ya watu pia wamekuwa na hoja kusema kwamba labda tume iajiri watendaji wake, yani kiwe ni chombo fulani kiko kimesimama chenyewe kama chenyewe kwa watu ambao wameajiriwa, maanake kutakuwa kuna mzigo mkubwa. Ukiangalia maeneo ambayo watu wanatakiwa watoe huduma zao, utaona kwamba kutakuwa kuna mzigo mkubwa wa gharama za kuwalipa. Sasa kuyaepusha hayo, ndio maana ikaonekana kwamba wanaweza wakatumika watumishi wa umma ama hao wakurugenzi ambao tayari wana ajira zao, lakini wakaazimwa kwa zile nyakati tu za uchaguzi kutekeleza yale majukumu ya usimamizi wa uchaguzi, alafu baada ya hapo watarejea katika majukumu yao.
Ndio.
Kwa hiyo inaipunguzia serikali gharama za kuweza kuhudumia watendaji wa tume.
Sawa, kuna jambo hili la matokeo ya uchaguzi wa rais ambapo mapendekezo kadha wa kadha yametolewa ikiwemo mapendekezo ya mshindi apate zaidi ya nusu ya kura halali. Wanataka pia matokeo yapingwe mahakamani na matokeo ya kila jimbo yachapishwe kwenye gazeti la serikali ndani ya mwezi mmoja. Awali tuligusia, lakini naona ukiwa na jambo katika hilo, sio?
Yeah. Kwenye ishu ya rais ambapo wanasema kwa sababu katiba yetu sisi ni tofauti na Kenya.
Yeah.
Kwetu sisi tunashinda kwa simple majority. Yaani ukishinda tu kwa kura moja, ukimpita mwenzako kura moja unakuwa rais. Kwa Kenya wameweka mfumo kwamba lazima iwe 50 na zaidi.
50 na zaidi.
Sasa hii nayo ni katiba. Tarudi pale pale. Kwa hiyo kwenye huu mswada huwezi ukagusa chochote kwenye hili. Hii ni hoja ambayo itakuwa ina unafuu au aueni pale ambapo tutakuja kubadilisha katiba.
Kwa kumbe kwa mtu wa kawaida ambaye pengine anadadisi zaidi anaweza akajiuliza kwamba pengine tunachokifanya kama sheria ile haijabadilika, ni kama sasa tunatengeneza kitu ambacho hakina meno, hakiwezi kung'ata.
Katika baadhi ya maoni ambayo yanatolewa yanaonekana kuwa
Kwa baadhi ya maoni mengi ni kwamba mengi yatakuwa tu yana sheheni kwenye mjadala, lakini ukija kuweka kwenye wigo la mswada itakuwa ni misplaced.
Haitakuja yani kwenye, ndio maana unaweza kuona baadaye watu wanashindwa wanakuwa na mwamko wa kisiasa, lakini uhalisia ndio uko hivi. Yaani hizi zote za kutaka kubadilisha tume huru, sio uchaguzi wa rais uwe ni 50% plus 1, zote hizi ni mambo ambayo yanatakiwa uje kwenye minimum reform za katiba. Na lazima Tanzania waelewe kinachofanyika sasa hivi ni madogo ya sheria.
Mabadiliko yale madogo katika katiba. Kama ikitokea hivyo.
Lakini pia vile kuhusu kuchapishwa kwa wagombea kwenye majimbo. Mimi
Kwenye gazeti la serikali.
Gazeti la serikali.
gazeti mimi sio ni tatizo, kwa sababu imekuwa pia ni practice ya sasa hivi pia. Ni vile tu watu hawasomi haya. Kwa sababu gazeti la serikali inatoka mara moja kwa wiki. Lakini imekuwa ni practice. Sema sasa hivi kwamba tutakuwa tunaweka mkazo kwamba hayo matokeo yawe gazetted. Kwa sababu najua kwamba mbunge hawezi kutoka mbunge bila kuwa gazetted. Uweza hata wa viti maalum huwezi kutoka bila kuwa gazetted. Kwa hiyo bado sio hoja ngeni. Sheria ya zamani ilikuwa ipo na sasa hivi pia kwenye msaada ambao tumeunganisha pia ipo. Kwa hiyo nadhani sio issue ambayo ni kubwa. Ila issue ya majimbo sasa ya kwamba tuwe na jimbo mgombea mwanaume mwanamke.
Na sasa hapo tunaenda kwenye viti maalum vya ubunge ambavyo wamependekeza viti hivyo vifutwe, lakini kuna mapendekezo yanayosema kuwa wabunge wawili katika kila jimbo, yani mwanamke na mwanaume, na kuna ambao wanataka viti maalum viwe na ukomo wa muda, na si mtu kukaa
Hii kwenye viti maalum bado
Kwa kuna mzunguko yani,
muda wote.
mimi nachokubaliana issue ya wabunge wawili kwenye jimbo kwamba kuwe kuna mwanaume na mwanamke ni ajenda ambayo kidogo kwa sasa sio sahihi.
isiwe watu wale wale.
Ila nachokubaliana mimi ni kwamba kuwepo na viti maalum ila kuwe kuna ukomo, labda utakuwa mbunge wa viti maalum mwisho wako ukomo wako ni vipindi viwili. Maana yake baada ya hapo unatakiwa uende ukagombee jimbo. Sababu lengo la kuweka viti maalum ilikuwa ni kwamba kuonyesha kwamba kuna usawa wa kijinsia na kuweza kufanya watu waweze kuwa na ujasiri kwenye siasa. Sasa baada ya hata iwe ni awamu moja tu kwamba baada ya awamu yako moja rudi jimboni ukagombee ili na watu wengine wapate nafasi ya kuweza kupractice siasa. Hiyo ni sahihi.
Naam, sasa watu wamekuwa na mijadala tofauti tofauti. Pengine Deus ashiriki naye katika hili. Deus, karibu sana. Wewe nini maoni yako kuhusiana na hili la wabunge wa viti maalum? Kwanza kuna huu mjadala wa kwamba kila jimbo liwe na mbunge wa kike na wa kiume, lakini wakati huo pia kuna huu mjadala wa kwamba wabunge wa viti maalum wawe wana rotate, yani isiwe kila muda yule yule.
Mimi ni nashukuru sana, nilitoa maoni pia katika eneo hili, na maoni yangu yalikuwa kwamba kwa muda huu, kwa wakati huu ambapo katiba hii ya Jamhuri ya Muungano bado hatujaibadilisha, hatuwezi kubadilisha mambo makubwa kuhusu viti maalum. Kwa hivyo nilisema kwamba kama ambavyo wakili msomi ameeleza hapo, tunafungwa kwamba ili tuweze kuweka utaratibu mpya kabisa, kwa mfano ule unaopendekezwa na rasimu ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, ambapo ndani ya jimbo moja angegombea mwanaume na angechaguliwa mwanaume na angechaguliwa mwanamke, ambayo ingetimiza 50 kwa 50. Utaratibu huo hauwezekani kwa sasa kwa kuwa katiba bado inaanzisha utaratibu wa viti maalum. Kwa hivyo nilipendekeza kwamba kwa sasa hivi kuna mambo machache ambayo yanaweza yakaboresha viti maalum. La kwanza nilipendekeza kwamba, na hili niliona halijajitokeza, kwamba mswada useme kwamba kutakuwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaweka utaratibu unaofanana kwa vyama vyote wa namna ya kuwapata wabunge wa viti maalum wanawake. Na hii nilisema iende mpaka kwa madiwani. Na kwa nini nilisema hivi? Kwa sababu vyama vyetu vya siasa vimekuwa na utaratibu, kila chama utaratibu wake, kiasi kwamba vyama vingine vina utaratibu unashangiliwa, ni mzuri, vyama vingine vina utaratibu ambao unalalamikiwa, ikiwemo kwamba baadhi ya viongozi wanawapigia tu simu wanawake ambao ndio watawapendekeza kwa wabunge wa viti maalum. Kwa hivyo nilipendekeza kwamba mswada huu useme Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaweka utaratibu utakaovilazimisha vyama, yaani vyama lazima vitumie utaratibu huo katika kule kupendekeza majina ya viti maalum wanawake. Na nilienda mbali nikasema kwamba utaratibu huo, mswada useme hii itakuwa ni kwa mujibu wa ibara ya 81 ya Katiba ya Tanzania. Ibara ya 81 ya katiba hii tayari imeshaitaka tume iandae utaratibu wa jinsi viti maalum vitakavyopatikana kwenye vyama, lakini tume mpaka leo haijawahi kuweka huo. Na lingine ambalo nimependekeza la mwisho kuhusu viti maalum Nimesema kwamba viti maalum viwe ni sehemu ya mafunzo ya wanasiasa wanawake. Kwa hivyo viti maalum viwe na ukomo. Mtu akishapata akawa mbunge wa viti maalum wanawake au diwani wa viti maalum wanawake, awe aruhusiwe kudumu kwa miaka 5 ya mwanzo na miaka 5 ya pili, miaka 10 mwisho. Kama unataka ubunge au udiwani, kagombee jimboni au katani. Hayo ndiyo maoni mawili ambayo nilijikita nayo kwenye eneo la viti maalum.
Na hayo ni baadhi tu ya yale ambayo umeyagusia. Pengine tusikie sasa hapa Said Msonga anasema nini. Said, mjadala hapa tumemsikia Okasho mtazamo wake, lakini pia tumemsikia Kibamba pia mchango wake. Hili la wabunge ni kama nimeona mjadala ni mkubwa. Baadhi wanasema wachangiaji wengi washapita huko huko tayari, wao wanahisi kama pengine wanaochangia wengi kwamba wabunge wanawake wasigombee tena, ifutwe, ni kama watu ambao tayari wameshapita huko, wamejenga kisiasa, wameimarika, wanaona haina haja. Wapo baadhi pia wamechangia mjadala wa kuhusu bunge moja, jimbo moja kuwa na wabunge wa jinsia mbili tofauti. Wewe unalitazama kwa mlengo upi? Kwa sababu hapo baadhi pia wa upande huo ambao ukiwasikia wanasema pesa za wananchi zitalika sana, kwa sababu sasa hivi ni gharama watu wanatumia bungeni. Mkiongeza zaidi kila jimbo wabunge wawili, manake kodi zitaenda kutumika zaidi. Kila mtu ana mtazamo wake.
Ni kweli kumekuwa kuna maoni tofauti tofauti kuhusiana na swala hilo, lakini kimsingi kwa mtazamo wangu mimi binafsi siendi mbali sana na alichokisema wakili, lakini pia alichokisema Deus Kibamba, kwa sababu nafasi, yani tuseme ile dhana yenyewe ya kuwajenga wakina mama kuweza kushiriki katika shughuli hizi za kisiasa na shughuli za kiuongozi ni muhimu sana katika jamii zetu, kwa sababu kumekuwa kuna ombwe la idadi ndogo ya wanawake kuingia katika shughuli hizi za kiuongozi, na nadhani walioitengeneza fikra ya kuwa na viti maalum manake walikuwa wamelenga hapo angalau kuisisimua jinsia ya kike kwamba waweze kuwa na wenyewe ni sehemu ya ushiriki katika masuala ya kiuongozi. Kwa hiyo lengo la kuwa na vile viti ni kama alivyosema Kibamba, vitumike kama jukwaa la kimafunzo, kwa maana ya kwamba ni mtu yule ambaye ataipata hiyo nafasi. Na ndio maana unaona katika mfumo hata uliopo hivi sasa hawa wabunge wa viti maalum hawawajibiki kwa wananchi wa eneo lolote. Wao wapo, na pengine kama kuna uwajibikaji mkubwa labda kwenye vyama wanakotokea. Na ndio maana unaona kumbe kweli hicho alichokisema kuhusiana na tume ilivyoelekezwa na katiba kupaswa kutengeneza utaratibu ni jambo la msingi sana, kwa sababu lazima kuwepo na utaratibu ambao unafahamika na unaeleweka kisheria wa namna gani ya kuwapata hawa wabunge, tofauti na ilivyo sasa ambavyo majukumu yale yameachwa kwa vyama vya siasa na kila chama kina namna yake ya kuwapata hao wabunge,
Utaratibu.
Wabunge.
na matokeo yake inawezekana wanaopatikana mara nyingi hata huko ndani ya vyama vyenyewe ukifuatilia utakuta kwamba kunajitokezaga malalamiko mengi, kwa sababu inawezekana kuna watu ambao ni wangefaa kwa hizo nafasi hata kwa kwenda kufanya hayo mafunzo, lakini hawazipati. Lakini wanaozipata wengine wanazipata kwa sababu wana ukaribu na wafanya maamuzi ndani ya vyama vya siasa. Na mazingira kama hayo yanapelekea kwamba hata yule anayeteuliwa hajihisi kwamba anapelekwa darasani, anajihisi kwamba amefadhiliwa na mtu wake ambaye yuko katika eneo la kimaamuzi ndani ya chama chake cha siasa. Katika msingi kama huo, huyu mtu hata akikaa miaka 25 katika mazingira kama hayo hawezi kuja kuwa na msaada hata kwenye hivi. Na ndio maana unakuta wengine wana hofu hata kuenda majimboni, yani kujiongeza kusema kwamba nijifunze ili na mimi niende jimboni, hataki kabisa, kwa sababu anaamini Godfather yupo ndani ya chama.
Niende nikagombee jimbo.
Kwa hiyo utakapokuja mzunguko wa mchakato mwingine nitapita tena, kwa sababu yule mwenye ushawishi na aliyeniteua bado yuko katika vyama vya siasa. Kwa hiyo katika msingi kama huo ni lazima kweli tume iwajibike kwa katiba, kwa maana kwamba itekeleze huo wajibu wake wa kuandaa mazingira na taratibu za namna gani hawa watu wanapatikana, na hizo taratibu zitumike sawia katika vyama vyote vya siasa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba lazima kuwepo na ukomo wa haya mafunzo, kwa maana ya kwamba vipindi viwili nadhani ni vinatosha, kwa maana kwamba kipindi kimoja lakini visizidi viwili vinatosha. Miaka 10 kukaa ndani ya bunge, utakuwa unajifunza kutoka kwa wabunge wa majimbo ni namna gani wanaendesha siasa zao, namna gani wanawawakilisha watu wao, wapiga kura wao. Kwa hiyo na wewe uitumie hiyo fursa, hata namna gani wanaweza wakawashawishi wapiga kura kuweza kufanikiwa kuwachagua kwa mara zingine. Kwa hiyo katika msingi kama huo, baada ya ukomo wa vipindi viwili, basi hawa watu wanatakiwa waende katika majimbo. Nadhani inawezekana hatujakosea sana, lakini kwa kuwa fursa imekuja kuweza kutengeneza mazingira yaliyo bora, ni vyema tukaitumia sasa hivi fursa hii ili hili liwe ni jukwaa la kujifunza, lakini ibakie katika utaratibu ambao Na uliopo hivi sasa kwamba wabaki wanatoka katika vyama vya siasa, lakini kusiwe pia na ongezeko la kwamba mbunge mwanaume na mbunge mwanamke katika kila jimbo. Sasa hivi tuna wabunge zaidi ya 300 na ushee ambao hao pia ni sehemu ya mjadala. Baadhi ya wananchi wanaona bado hiyo idadi na nyingine pengine ni kubwa sana, ambao ukiangalia wanaochangiaga ndani ya bunge, fuatilia bunge tangu linaanza mpaka linaisha, kuna wabunge wanachangia zaidi ya mara 5 mara 6 na wanachangia hoja za msingi, lakini kuna wabunge huwa hata kuhudhuria kwenye vikao huwa hawaonekanagi.
Wasikia hata mara moja.
Kwa hiyo watu wanaona bado ile idadi ya watu 300 ni mzigo mkubwa sana, pengine hata majimbo yenyewe badala ya kuwa yanaongezwa yangekuwa yanapunguzwa.
Na wakati mwingine hata unaweza usifahamu. Ukashu, tukiwa tunakamilisha, kwa kila mmoja tutasikia pia maoni yake, kwa sababu maoni haya tumeona kwa kiasi fulani pia mengine yanaweza yasifikie kufanyiwa kazi kwa sababu yanatofautiana na kile ambacho katiba inaeleza. Lakini tunawezaje kuona tija hasa katika maoni ambayo yanatolewa, ikizingatiwa pia 2024 tunafanya uchaguzi huo katika ngazi za serikali za mitaa na mwakani pia ukiwa ni uchaguzi mkuu?
Maoni yote haya yana tija, na kama hayatatumika leo kwenye mswada huu ambao tunaenda kuingia kwenye uchaguzi 2024 na 2025, nina matumaini yangu kwamba ajenda hii itakapofika wakati ambapo tunafanya mabadiliko, mimi nimefahamu reform au kuleta katiba mpya, pengine inaweza ikawa kuna mabadiliko ya katiba au katiba mpya, itakuwa ni muda mwafaka sasa wa sisi kuyaweka maoni yetu pale na kukazia msisitizo. Na nikumbushe tu kwamba Watanzania wengi wamekuwa na mwamko wa uchaguzi baada ya kuona yaliyotokea 2020. Sasa naamini pia atakapokuja wakati wa mabadiliko ya katiba au marekebisho, wananchi pia watapata mwamko huu, na hizo hoja zitaendelea kutamalaki katika mjadala huo na itakuwa ni sehemu sahihi zaidi.
Kwa sekunde chache, Msonga, unadhani kwa mzunguko huu na hizi mada namna ambavyo zinakinzana sehemu tofauti tofauti na katiba na wapi, kuna mwelekeo wa kutoboa kwenye chaguzi zote mbili tukatumia hii miswada ikawa sehemu ya sheria ambazo zikatumika kwenye chaguzi hizo mbili?
Nina imani uwezekano wa kutoboa tunao, kwa sababu ni mabadiliko madogo ya sheria na pengine hayatakuwa na athari kubwa, na kwa kuwa wanaosimamia mchakato mzima ni watu ambao wana weledi wa kisheria, kwa hiyo watazingatia na watachuja maoni yote yanayotolewa. Kama alivyosema mwanasheria, kuna mengine inawezekana yametolewa hivi sasa na yanaonekana yana uzito, lakini yakawa yatatufaa baadaye. Litakapokuja swala la mabadiliko ya katiba ama uandishi wa katiba mpya, na hasa uandishi wa katiba mpya, mimi niegemee zaidi upande huo, manake utulivu mkubwa sana unahitajika ili yale ambayo yalionekana ni mazito katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kwenye mabadiliko madogo ya sheria, basi yaweze kuzingatiwa katika mabadiliko ya katiba ambapo tutakapokuwa tunaenda, kwa sababu ni ukweli usio na shaka kwamba katiba yetu ya mwaka 77 pamoja na maboresho yaliyofanyika, lakini bado inaonekana kwamba kuna maeneo aidha inazuia ama kuna maeneo iko kimya, haiyazungumzi, na kwa msingi huo ndio ambayo yamekuwa mara nyingi yakisababisha changamoto na mijadala na kutokuaminiana.
Changamoto ndogo ndogo.
Sasa nadhani wakati utakapofika tunaweza tukaliamua hili tukiwa bila kuwa na ile pressure au msukumo wa uchaguzi tofauti na sasa. Binafsi sio muumini wa kuwa na katiba kipindi hiki, kwa sababu najua itakuwa wengi kama ambavyo wamesema tuna mwamko ule wa kisiasa kutoka kuona tunafanya kitu kwa ajili ya uchaguzi. Yaboreshwe haya maboresho ya sheria, tuende kwenye uchaguzi, lakini itakapokuja swala la katiba tusiwe na msukumo wowote unaotusukuma. Tuamue kwa maana kwamba tunatengeneza muongozo mwingine ambao utadumu kwa miongo kadhaa mbele huko kwa ajili ya kutuelekeza namna ya kutekeleza majukumu yetu.
Deus, tukikamilisha ama kuhitimisha kwako.
Nawashukuru sana kwa kunikaribisha. Kwa kuhitimisha, ningependa kusema kwamba bado tunayo fursa. Kamati ya Bunge hivi sasa ndio inachakata miswada. Kwa hivyo kuna mambo mapya ambayo mimi na wenzangu wengine tumependekeza yaweze kuingia, ambayo serikali katika drafting ya miswada ilikuwa haijayakumbuka. Kwa mfano, malalamiko kwamba jeshi la polisi limekuwa likitumika vibaya wakati wa uchaguzi. Sasa wanasiasa wanalalamika tu, lakini mswada ulikuwa hauna vifungu vyovyote. Kwa hivyo sisi tumependekeza wakati wa uchaguzi kuwe na kikosi maalum cha polisi wa uchaguzi, kusudi kuhakikisha kwamba kikosi hicho maalum cha polisi wa uchaguzi kikishakuwa kimetengwa na IGP, basi kinafundishwa vizuri kuhusu namna ya kuweza kuendesha zoezi la uchaguzi. Mambo mapya mengine mawili ni kuhusu elimu ya mpiga kura na elimu ya uraia na mambo ya uangalizi wa uchaguzi. Mambo haya yalisahaulika kabisa kwenye miswada hii, na sisi tumependekeza mambo haya yawekewe vifungu vilivyoshiba ili kusiwe na kuzuiazuia taasisi mbalimbali kutoa elimu ya uraia, ikiwemo nafasi ya vyombo vya habari wakati wa mchakato wa uchaguzi. Yote haya yalisahaulika kabisa kwenye miswada hii, na mimi nawashukuru sana kwamba mmenikaribisha kwa mjadala wa leo.
Shukran sana Deus Kibamba, tunakushukuru kwa muda wako, tunakutakia majukumu mema hapo ulipo. Ni Deus Kibamba aliyewahi pia kuwa mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba JUKATA. Asante sana. Lakini kwa upande wa hapa studio tulikuwa naye wakili Emmanuel Kashu, asante sana.
Asante sana.
Said Msonga tunakushukuru pia, mchambuzi wa masuala ya siasa, tunakushukuru kwako kwa kufuatana nasi pia katika hili. Bado yapo mengi, tutarejea baada ya mapumziko.